Moja ya kitu kinachoumiza sana watu katika mahusiano ni kuumizwa na watu wanaowapenda. Sasa nimefanya utafiti, nimekuja kugundua sio kwamba watu wana shida sana ya kupendwa, ama sio kwamba wanaume wenye mapenzi ya kweli hawapo, ama wanawake wenye mapenzi ya kweli hawapo, bali hao watu wenye mapenzi ya kweli na sisi inatokea kwa bahati mbaya tu sisi hatuwapendi hao watu na tunawapenda watu wasiotupenda. Ndio ile wanasema kwamba unayempenda hakupendi, anayekupenda haumpendi. Hiyo ndio changamoto kubwa sana wanaokumbana nayo watu katika mahusiano. Sasa kutokana na hiyo leo nimeamua nije na somo zuri sana la kukusaidia wewe unayesumbuliwa na mapenzi kuanza kujifunza kumpenda mtu anayekupenda ambaye wewe haupendi na kupenda mtu asiyekupenda. Sasa kwa namna gani unaweza ukampenda yule anayekupenda ambaye wewe humpendi? Kuna mambo matatu leo nitakwambia ambayo yatakusaidia sana kumpenda mtu anayekupenda ambaye unadhani haumpendi, na kutokea hapo utaanza kuyafurahia mahusiano. Sawa? Jambo la kwanza litakalokusaidia wewe kumpenda mtu usiyempenda ambaye yeye anakupenda ni kujipenda wewe kwanza. Na ninaposema kujipenda, watu wengi wanaweza wakafikiria wakaenda mbali kabisa. Kujipenda, wanaweza wakafikiria kwamba kujipenda kunahusiana nini na mimi kumpenda mtu nisiyempenda. Lakini kujipenda kutakusaidia wewe kuweza kudadavua ama kupata maarifa mapana ya kujua, je, ni sawa kuwa na mtu asiyekupenda kwa sababu tu wewe unampenda ama sio sawa? Sasa utajuaje kama sawa ama sio sawa? Kwa sababu utajitakia mazuri. Watu wengi wapo katika mahusiano na watu wasiopendwa nao, yaani unampenda mtu ambaye yeye hakupendi lakini bado unang'ang'ania. Hii ni kwa sababu umepoteza ule uwezo wa wewe kujipenda mwenyewe na kujipa kipaumbele. Kwa maana gani? Ukijipenda hautapenda kujiona unaumia. Ukijipenda hautapenda kujiona unateseka. Ukijipenda hautapenda kujiona unapotea. Sasa utaweza kufanya hivyo kama utajipenda. Lakini leo watu wengi wanateseka kwa sababu hawajipendi, hawapendi, yani hawajali kuona wanaumia, hawajali kuona wanalia. Sasa nifahamu. Kwa jambo la kwanza litakukusaidia wewe kumpenda mtu ambaye anakupenda ila wewe haumpendi ni kujipenda. Sasa ukijipenda utajua unajitakia kitu kizuri. Kwa hiyo jambo baya utaweza kulifanyia maamuzi na sio kukubali kuumia eti kwa sababu unampenda mtu fulani ambaye hanipendi. Lakini hiyo itakusaidia kuweza kujali kwamba huyo unayempenda, je, anakupenda? Na kama hakupendi, utaweza kukipata unachodhani unastahili kupata ama ulichokifata? Itakusaidia ku highlights vitu kama hivyo, na itakusaidia pia kuona kwamba kuna haja ya kung'ang'ania mtu unayempenda kwa sababu asiyekupenda kwa sababu tu wewe unafanyaje, unampenda. Kwa hiyo hapo sijakupeleka kwa huyo mtu anayekupenda ambaye wewe umpendi, ila nimetaka kwanza uanze kujifanyia kazi wewe mwenyewe.